Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipozungumza usafi alikuwa na maana kubwa sana. Ile kauli yake ambayo inasema alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi, fatanadhafu fa innahu la yadkhulu ljannata illa nadhifu. Ile kauli ilikuwa na maana kubwa kwa sababu alikuwa anaonesha kwamba Uislamu wote umejengwa katika usafi. Unapozungumza usafi, unazungumza ni maana na hakika, na ukiipanua vizuri tafsiri utakuta usafi una vigao vingi sana. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipozungumza usafi alikuwa anajaribu kumuonesha mwanadamu kwamba ukitaka ufanikiwe maisha yako, basi unatakiwa uwe msafi wa vitu vifuatavyo. Kwanza, lazima uwe msafi wa moyo. Usafi wa moyo, moyo ukiwa msafi, ina maana hata maisha yako yatatengemaa, maisha yako yatakuwa mazuri. Katika moyo kitu ambacho kinaharibu ni nafsi. Kwa hiyo utakuta Bwana Mtume alikuwa amegusa hapo kwamba lazima uwe msafi wa nafsi. Lakini ukichunguza vizuri zaidi, mpaka usafi wa mwili aliutaka uwepo kwa mwanadamu. Katika hadithi gani? Katika hadithi ambayo inasema bainama nahnu julusu inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin idh talaa alaina rajulun shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'r la yura alayhi atharu safar. Hadithi hii ndefu, lakini hiki kipande ambacho nimekisoma Ibnu Daqiq yeye wakati alikuwa anaifasiri katika sharh ya Matn 40 Nawawiya, alipofika kipande hiko akasema hapa Mtume alikuwa anamaanisha usafi wa mwili na alikuwa anaonesha kuna haja ya mtu yoyote yule akifika kwa mtu mtukufu, akienda kwa mwanachuoni, akienda kwa mtu bora, basi awe msafi. Ndio maana Jibril alipokuja wafundisha masahaba, kwa kuwa alikwenda mbele ya Mtume, alikuwa amevaa kanzu safi, alikuwa mavazi yake nyeupe, nywele nyeusi zaidi, hapaonekani kwake athari ya safari, na hakuna alikuwa anamtambua katika wale waliokuwa wamekaa pale. Hapo utakuta usafi ni kitu bora zaidi kuliko vitu vyote. Sasa Bwana Mtume anaposema alislamu nadhifu, ana maana pana, lakini kinyume chake utakuta mtu akiwa mchafu wa mavazi, basi kadhalika anamchukia Allah tabaraka wa taala pamoja na mtume wake. Na hili tuliliona katika hadithi ambayo ilikuwa inamzungumza bwana mmoja, alikuwa yeye ashatha akhbara yamudu yadayhi ila sama ya rabu ya rabu. Mtume akawa anashangaa, fa anna yustajab lidhalika. Kuna bwana mmoja alikuwa nywele zake timtimu, amepakaa mavumbi mavumbi, ananyosha mikono yake mbinguni, anaomba dua, ya Rabbi ya Rabbi, ewe Mola nisamehe.